Basi Mungu wetu akubariki, akuinue, akutendee mema na kukaribisha katika channel hii ya tafsiri ya ndoto yako. Leo hii nataka nikufunze sababu mbili inayofanya unaendelea kuwa na zile ndoto unazoziita mbaya, ama zile ndoto ambazo ni mbaya huwa zinaenda zikijirudia kila mara, licha kwamba umefunga, umeomba, hizo ndoto bado zinajirudia. Ni kwa nini zinajirudia? Mbona unaendelea kuwa na hizi ndoto ambazo unaziita mbaya na unaomba? Ni kitu cha maana sana kuzingatia na kuweza kutafuta kujua, maana kile kinachotumaliza watu wengi huwa hatutafuti kujua kiini cha jambo. Tunarauka tu na kuchukulia tu mambo kiurahisi pasipo kujua chanzo. Sasa kitu cha kwanza nataka uelewe kinachosababisha ndoto zako zinajirudia, zile ndoto ambazo huwa ni mbaya. Unaona hizo ndoto ni mbaya, ni ndoto ambao ukiziangalia kwako unashindwa kwa nini. Kama kwa mfano naota tu na watu ambao wamekufa, naota sana nikifanya mapenzi, mtu anakuja analala nami. Kwa nini? Mbona zinakaa zinajirudia hata kama umefunga? Jambo la kwanza linalosababisha ni kitu ambacho tunaita uoga, yani fear. Kumbuka uoga, kuwa muoga ni hatari na ni ugonjwa. Ukiwa mtu ambaye ni muoga, ndio maana Biblia inasema hatukupewa roho ya uoga. Sasa uoga inaashiria ya kwamba haujapata ushindi kwa hilo tatizo. Unapoona hiyo ndoto inajirudia, inamaanisha uko na uoga. Na sasa kwa sababu ya uoga hiyo inakuonesha ya kwamba kuna hali fulani kwa maisha yako ambao bado hujashinda. Kwa hiyo unapoona ndoto inajirudia, jambo la kwanza, samahani, wapaswa kujiuliza, je, jambo hili nimelitatua? Jambo hili ama vita hivi nimevishinda? Kwa hiyo kwa sababu ya wewe kuwa na uoga, licha ya kwamba umeomba, unakuta bado inajirudia, ni kwa sababu ya uoga. Hilo ni jambo la kwanza. Lina uoga itasababisha ndoto zilizo mbaya kuendelea kukutesa. Unaendelea kuteseka kwenye ndoto, kwa sababu hata ukienda kulala una uoga, yani uko na hofu, haujaishughulikia. Sasa unapoona hiyo, elewa hivi ya kwamba hiyo inakuashiria ya kwamba bado haujapata ushindi. Kwa hiyo tatua tatizo la uoga ili upate ushindi. Ukipata ushindi, basi utakuta kwamba zile ndoto hazijirudii. Alafu pia kwa sababu ya muda ule, unapokuwa na uoga, unapata utaishi katika hali ya kifungo. Elewa hii, ukipata ushindi maishani mwako, unapopata ushindi, umeomba ukapata ushindi katika eneo hilo ambao unaona kwenye ndoto. Kwa mfano kama ni kule kuwa una jini mahaba na kuja kuna jinsi analala nawe, baadaye ukaja kuona kwamba umepata ushindi, kuna kitu hufanyika, uoga utoweka. Any moment una ushindi, uoga ama hofu utoweka. Kwa hiyo unapoona kwamba jambo lile linaendelea, inamaanisha bado haujapata ushindi. Na kinachosababisha ni kwa sababu una uoga ndani yako. Sasa ukipata ushindi, uoga utoweka. Maana uoga ni mlango ambaye adui anatumia kuweza kuingilia kukushambulia. Narudia tena, uoga ni kiingilio ama ni mlango ambaye adui anapenya kuja kukushambulia. Kwa hiyo lazima uweke uoga kando. Hiyo inasababisha ndoto zilizo mbaya kuendelea. Sasa mojawapo ya njia ya wewe kuwa na ushindi kwa hizi ndoto ambazo unaona ni mbaya ni kwamba unahitaji kukabiliana, kuishughulikia roho ya uoga. Mojawapo ya msingi ama keys, zile hatua Mojawapo ya hatua ambayo unapaswa kuchukua maishani ili ukaweze kushinda roho ya uoga, lazima upigane na roho ya uoga. Lazima ushinde uoga. Kuna watu wakiingia kulala wanakuwa na uoga. Sasa ukishinda uoga basi ni hivyo. Jambo la pili ambayo itakusaidia ama jambo la pili, point ya pili ambayo inaonyesha kwamba kwa nini hizi ndoto zinaendelea kujirudia. Number 2 ni wewe kukosa kukosa hekima. Is it kukosa maarifa, knowledge. Unapokosa maarifa, Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Kukosa maarifa. Once umekosa maarifa, basi hizi utajua jinsi ya kutatua hizi shida. Sasa kama hauna maarifa, basi elewa kwamba hizi ndoto zitaendelea kujirudia, itaendelea kukutesa. Sasa ndoto ni ufunuo wa mashambulizi. Hizi ndoto unazoziona mbaya sio mashambulizi, ila ni ufunuo ya mashambulizi. Unanipata? Zenyewe sio mashambulizi. Hiyo ndoto unayoota sio mashambulizi, ila ni ufunuo wa mashambulizi ambayo inataka kuja. Kwa hiyo unafunuliwa kupitia ndoto. Sasa haupaswi kukemea ile ndoto. Kile unachopaswa kufanya ni kuelewa ni roho ipi. Unanipata? Hii ndoto ina nini? Kile kiko ndani ya ndoto ndio tatizo. Sawa sawa, kuna ufunuo, kuna kitu ambacho unapaswa kuelewa, kuna madhara. Hiyo ndio unapaswa kuelewa. Ndio maana nasema ndoto yenyewe kwa jumla sio mashambulizi, ila ni ufunuo wa mashambulizi. Inakufunulia kwamba kuna kitu ambacho kinakuja. Ndio maana unaona mtu anasema mimi sitaki kuota vitu kama hivyo. Ndoto ni ufunuo, ni matukio, ni ufunuo wa matukio yanayofanyika kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo unapaswa kuelewa ni nini kinachofanyika. Sasa kinachofanyika, kinachoendelea, hicho ndicho unapaswa kukielewa. Usiogope kuota. Kwa hiyo kama vile nimesema, ndoto sio mashambulizi, bali ni nini? Bali ni ufunuo. Yani ule ufunuo ndio kitu cha maana. Dreams are revelations. Ndoto ni ufunuo, ni ufunuo wa mashambulizi. Kwa hiyo ndoto yenyewe unapoota sio mashambulizi, ila kuna kitu unachopaswa kuelewa ndani ya hiyo ndoto, ndiyo ya maana. Sasa kile unachopambana nacho kwenye ndoto, ndio mashambulizi. Ndio mashambulizi chenye unapambana nayo kwenye ndoto ndio mashambulizi. Kwa hiyo ndoto mbaya. Kwa mfano, unakuwa na ndoto ya kufanya kulala na mtu, ndoto ya ngono. Unaona mtu anakuja kulala nawe. Sasa kile unachopaswa kuelewa, tatizo hapa sio kuomba kinyume na hiyo ndoto, bali ni kuomba kinyume na nini? Kinyume na hiyo spirit. Maana ile ndoto umeota imekuletea ufunuo. Sasa ndio kitu uelewe. Ile wewe umelala, ile picha unaona, ile sinema unaona, matukio ndio kitu unachopaswa kuangalia. Sasa kule kuona unafanya lile tendo na huyu mtu ama huyu mwanadada kwenye ndoto, ile yule unayeona ukifanya naye ndiye shida, lile tendo ndio tatizo, ndio ufunuo. Ndoto inakuletea ufunuo ya kwamba kuna kitu kinaendelea. Huyu ambao unalala naye atasababisha ukose upenyo, atasababisha upate magonjwa, ataleta delay kwa maisha yako. So inakupa revelation ya roho ya delay, inakupa ufunuo ya nani, uchumi wako kuharibika. Inakupa ufunuo ya kwamba huyu unayelala naye ataharibu ndoa yako, ataharibu mahusiano yako. Yani lile tendo ile ndoto inakupea ufunuo uweze kuelewa kile kinachofanyika sio kizuri. Sasa hiyo roho, hiyo spirit ndio unapaswa kushughulikia na kukabiliana nayo. Sasa unakuta watu wengi wanaomba tunaharibu hiyo ndoto, na usiharibu hiyo ndoto, ila tafuta kujua madhara ni nini iko ndani ya hiyo ndoto.
Ni nini? Sijui kama unanielewa. Jambo lingine pia unapaswa kuelewa, wengi wamekosa ile maarifa, na kukosa maarifa inawasababisha wanashindwa kutambua ni roho gani hii ndoto imebeba, spirit ipi, napigana na nini, inanifunulia nini. So wanashindwa kupambana na lile tatizo ama ile roho ambayo iko kwenye ile ndoto. Kwa nini naota na watu waliyekufa? Mbona naona nikila na watu waliyekufa? Kuna kitu kinachoendelea ambao unapaswa maarifa, ufahamu, yani unahitaji ufahamu, understanding, ukaweze kuelewa kwa nini naota, mbona naona na watu waliokufa. Maybe kuna roho ya magonjwa inataka kuletwa kwako, labda wanataka kuangamiza uchumi wako. Tafuta kuelewa, kuwa na understanding, na ukifanya hiyo, hizo ndoto zitaacha kujirudia. Nataka uelewe kwamba haufungi na kuomba kuweza kuharibu hizo ndoto, but unafunga na kuomba kwa sababu ya kile ambacho umekiona na ndani ya ndoto na maana yake ni nini hii ndoto inaashiria. Hiyo ndio sababu unafunga na kuomba. Mungu akubariki, tukutane katika kipindi kingine. Usisahau kusubscribe, kulike na hata kushare na kucomment. Barikiwe sana. Shalom.